Naivasha oye! Naivasha mjambo! Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twathĩnio nĩ gĩthĩnji. Hapa Naivasha munasemaje? Ate Naivasha munasemaje? Harambee! Harambee! Hapa Naivasha, au watu ya sound mtupangie magari. Medho, utupangie hiyo magari itoe sound mzuri tuweze kuongea na wananchi. Hapa tumefika na viongozi wetu, viongozi wa kitaifa akimwemo Martha Wangari Karua. Pia tumefika hapa na Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko na Honorable JB Muturi, Mithika Linturi. Pia tuko na Dr. Fred Matiang'i. Naivasha oye! Aya, wewe gari ya sound hiyo iko nyuma, itusaidie magari ya sound ya Davivi tutarudisha kwa watu ya Naivasha. Harambee! Harambee! Pia hapa Naivasha shamba ya Iwaso Kedong, Kasongo amenyakua ekari 15,000. Hiyo shamba pia tukipeleka Kasongo nyumbani tutarudisha hiyo shamba, si ndio? Huyu Kasongo ameumiza wakulima ya majani chai, ameenda pale wakiwa na Kipchumba Murkomen, wakiwa na PS Belio Kipsang na yule Mrs. Chelagat, Director of Immigration, wanauza vitambulisho, wanauza passport kwa majambazi kutoka Sudan na kwingineko. Aende asiende? Aende asiende? Pia hapa Nakuru mali yote ya umma imeibiwa na Governor Susan Kihika na bwana yake, Wanajenga majumba Nairobi, watu ya Nakuru wanaumia. Huyu Governor Susan Kihika ni one term, si one term? Governor Kihika ni one term, si one term? Wangapi wanasema Susan Kihika ni one term, one term, one term? Pia huyu Senator Tabitha Keroche ni msaliti wa jamii yetu, aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Tabitha Karanja aende nyumbani, aende nyumbani? Harambee! Harambee! Naivasha hoye! Tumekubaliana watu ya nyumbani. Ya ainuke kada kainuke na kunya Kihika na Tabitha Karanja ainuke hamwe na William Ruto niguo mucera na mukundu, mucera na muici, mucera na muragani, mucera na githinji. Tunafukuza nyoka pamoja na mayai, si ndio? Wasaliti wote wa jamii waende nyumbani, si ndio? Tumesikizana watu wetu. Naivasha oye! Naivasha oye! Wacha nione wale watu wanasema Kasongo aende nyumbani, aende nyumbani. Wacha sasa niwakaribishe viongozi waongee kwa kifupi, kwa sababu tuko na safari ya kwenda Gilgil alafu tufike Nakuru. Huyu gavana Kihika alikuwa anasema ati Riggy G asikuja Nakuru. Hapa ni kwake, ni kwa mama yake. Nimefika sijafika? Hata du, hata du, si hapa ni nyumbani? Si hapa ni nyumbani? Si mimi ndio nilipigia kampeni Susan Kihika pamoja na Kasongo, wakatusaliti wote wawili waende nyumbani. Wacha nione wote wawili waende nyumbani. Haya, wacha nimwalike ndugu yangu Mheshimiwa Captain Mithika Linturi. Ako nyuma sana. Haya, wacha tumkaribishe JB Muturi.
Naivasha oye! Kasongo aende asiende? Lakini lazima tumfute kwa sababu fulani, si ni kweli? Kama vile tumesema, Kasongo amechukua vijana wetu, kina mama wazazi wote wanalia wakishindwa watoto wao wako wapi. Wameuawa kule Ukraine na Russia wakipigana. Serikali ya Urusi inalipa kila mmoja milioni 7, na hii tunajua hii pesa inaenda kwa kampuni moja ya insurance ambayo mwenyewe tunamfahamu. Ndio wazazi hapa Kenya wawezi kuambiwa ukweli kwamba watoto wao wamekufia kule Urusi. Kasongo asiende, aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Alafu tumesema hivi karibuni, kama Kasongo vile umesema watoto wetu wapigwe risasi mguu, wewe utuambie.